Ni mswada tata kwa sababu mahakama ya Uingereza iliwahi kupinga, na ndio maana tuanze hapo, na nafikiri unajua kwamba uliwahi kupingwa mahakamani ukafaulu kuzuia, lakini kwa kuwa kulikuwa na jitihada za serikali kuu ya London kujaribu kutengeneza jambo hili, ndio maana labda jambo linaendelea na wametafutia nafasi ya kuwepo, lakini kimsingi ni aina fulani ya ukoloni na ubabe wa kipuuzi ambao watu wa Ulaya wanajaribu kueneza kwa Afrika, na hii imekuwa ni tabia iliyozoeleka sana ambayo watu hawajajua. Kuna mtu mmoja aliandika ukoloni bado ungalipo. Ni kweli, hii ni aina fulani ya ukoloni ambayo tunaiona inaendelezwa kwa nguvu ya mapesa na chumi zenye nguvu, lakini na hila na fitna. Wanajaribu kufanya hivi kwa sababu wanawahamisha watu kuwaleta huku, ili hali watu wale si watu wa huku. Wanawaleta huku katika fikra pana sana ambazo mtu anaangalia vizuri mambo haya kama mimi na wengine wengi bila shaka mbele yangu na nyuma yangu, anaweza akagundua kwamba ni hatari kiasi gani. Baada ya ukoloni kushinda katika baadhi ya maeneo na katika baadhi ya mambo ambayo yanayakusudia, wanajaribu kutengeneza kizazi kipya cha watu wapya wenye fikra na tamaduni nyingine ambao watajaribu kuwatengia Afrika, na baada ya miaka mingi watakuwa wanabadilisha fikra za Waafrika na kuzipeleka katika matakwa na fikra, tamaduni na desturi na mila za watu wa Ulaya, ili Afrika ipate kutawaliwa kwa urahisi zaidi. Hata sasa inatawaliwa, lakini si kwa urahisi. Ili iwe ni rahisi, lazima kujengwe misingi ambayo italingana na matakwa halisi ya mwenendo na maisha ya watu wa kule. Angalia wale watu wanaokuja, wanakuja ni watu waliofeli, watu walioshindwa, watu wenye kuvunjika moyo. Sasa wanaletwa Afrika kama sehemu ya kuja kupumzika na kuishi, wanatafutiwa makazi kwa nguvu ya chumi za Ulaya, bila shaka kwa mataifa maskini ya Afrika ambayo yanajiona ni maskini. Hili ni jambo la hatari sana. Mbele ya safari hili itakuja kuleta mgogoro. Watu wanaiangalia kwa mfano Israel ya leo ambayo vita yake na Palestina baadhi na jamaa zake inaendelea, hawaangalii historia yake ilianza anzaje, ilianza hivi hivi. Huu ndio aina fulani ya mfumo unaotengeneza mazingira ambayo baadaye yanaweza kuja kuwa tatizo kwa Afrika. Hata kwa Rwanda yenyewe. Rwanda inaweza kuwa inataka kuishi kizunguzungu au kupata pesa kutokana na ahadi walizopewa na hao Waingereza na wengine, na pengine hata mashirika makubwa ya fedha, lakini madhara yake yanaweza kuwa makubwa sana baadaye kwa Rwanda yenyewe na baadaye kwa Afrika Mashariki na baadaye kwa Afrika nzima. Mgogoro wa Kongo kimsingi, na Jerome umeuliza swali zuri sana hili, umeleta hoja nzuri na inaweza ikaunganika uzuri kwamba wazungu mara zote wamekuwa wakitengeneza mazingira ya kutokupatikana amani kwa Kongo, lakini kutokupatikana amani kwa Kongo maana yake ni kutokupatikana amani kwa Rwanda, na kutokupatikana amani kwa Rwanda ni kukosekana kwa amani kwa Burundi, na kukosekana kwa amani kwa Burundi ni kukosekana kwa amani Angola, na Angola na Zimbabwe, na Zimbabwe na Jamhuri ya Afrika ya Kati, na Afrika ya Kati na Benin, na kadhalika na kadhalika. Hiyo itaweza kueneza kwenda huko ya maeneo ya Namibia mpaka South Africa, Swaziland zote vitaingia, lakini kwenda kaskazini, hapo ndio utaona akina Seleka wanapata nafasi kwa namna gani. Kwa hiyo itakuwa Afrika ya Kati, itakuwa ni hiyo Benin, itakuwa ni hiyo Senegal, Cameroon, itakuwa ni hiyo ni Guinea, na kadhalika na kadhalika, na Nigeria inakwenda hivyo hivyo. Huko kuna makundi ya Boko Haram ambayo huwezi kujua wanafadhili nani kwa faida gani. Huku kuna watu wanaletwa wakionekana kama ni watu wakimbizi au wanaokosa mahala pa kuishi au ambao hawana usalama, na kwa hiyo nao wanaletwa Afrika. Ni kutengeneza mazingira mbele ya safari kwa kutumia nguvu ya uchumi, ili baadaye ile amri moja katika ulimwengu ipate kutekelezwa vizuri. Nina mashaka makubwa, na sisi tunasema na tutaondoka, lakini haya lazima yaingie katika historia au yaingie katika Hansard na wale wanaosikiliza yale wanaorekodi wapate kujua kwamba matokeo yake mwisho yanaweza kuja kuwa ni matokeo ya hatari. Sio kwamba yanaweza, yatakuja kwa matokeo ya hatari. Kwa mimi nafikiri kwamba nchi za Afrika inabidi zifikirie vizuri, sio kufikiria habari ya ugaidi tu. Habari ya ugaidi ni kupigana na watu wa Tuareg, ni kupigana na wa Nigeria wa jimbo la kaskazini, na majimbo ya kaskazini na kadhalika, lakini hatujaangalia vizuri kupigana na Waafrika wale wale wanaozungumza Kifaransa na Kiingereza kule Kameruni na kadhalika, lakini hatujaangalia vizuri madhara yanayotokana na siasa mtawanyiko hizi na zisizoeleweka, nani anaungwa mkono nini, kwa nini unapokea pesa kwa ajili ya nani na kwa ajili ya nini na lini.
Afrika. Kwa mtu alijitwalia pesa kwa ajili ya leo na kesho watajua wenyewe watakaokuwepo. Hii ndio hatari inayokabilia Afrika.
Hamduni Maliseli, kama ulivyozungumza, tunaweza kujiuliza pia kama wameidhinisha na wamesema watawapeleka Rwanda na si nchi nyingine. Kwa maana hiyo Rwanda nayo imekubali pia.
Rwanda ndiye aliyekubali, kwa sababu wasingekubali wamekubali Rwanda, wala wasingeweza kuzungumza habari ya kuwapeleka kule. Tumeona sasa wanazungumza kwa kwenda Burkina Faso, Afrika ya Kati, Benin, Mali na kwingineko, lakini leo wanazungumzia Rwanda kwa sababu kunaonekana kuna makubaliano ya awali kati ya serikali ya London na serikali ya nini ya Kigali. Bila shaka
Yenyewe inalenga kunufaika na nini hasa, labda mpaka kukubali kwamba waje tu?
Ni furusi panapoudhia penye dharukia. Fikiri kwamba matatizo yako ya kiuchumi yanaweza kumalizika kutokana tu na kupokea fedha ambayo madhara yake bila safari yanaweza kuwa makubwa, na kile ambacho nafikiri madhara yake yanaweza kuwa madogo, lakini bila kujua nia ya yule mwenye kupa hizo pesa kwa ajili ya hilo jambo lake.
Tunaona pia mkuu wa shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa kwa maana UNHCR Filippo Grandi na kamishna wa haki za binadamu Volker Turk walisema jana mapema tu kwamba muswada wa sheria hiyo uliopitishwa kwa kiasi kikubwa unazuia uwezekano wowote wa kukataa kupelekwa wakimbizi, kwamba wakimbizi hawana haki ya kusema hapana bwana, sisi hatutaki kwenda huko. Ina maana hii inaashiria kwamba ni kwa lazima lazima mwende kule.
Hili ni jambo ambalo ndani yake tumesema tu yale ambayo tunaweza kuiona kwa urahisi na pengine tunaweza kusoma zaidi tunapofanya analysis, lakini kimsingi ni kwamba hizo ni hila zinazofanywa na hakuna aliyeiji vizuri serikali ya Uingereza mpaka ieleze kwa kina kwa nini hasa inapendekeza watu waende Rwanda, waende Afrika, sababu kuna mataifa mengi duniani. Mbona hatujaona wanazungumza waende Nepal, waende Brazil, mbona hatuoni? Wanajua kuna makundi makubwa yenye nguvu kama Sandinista walivyokuwa na vijana. Kwa hiyo kuna vitu wanaviangalia, pengine wanatikisa kiberiti, wanabonyeza bonyeza pahala kuliko kwa laini, alafu mambo mengine yaendelee, lakini kimsingi ni hatari.
Nini ambacho sisi mataifa ya Afrika sasa tunapaswa tuchukue kama hatua muhimu ya kudhibiti mamluki kama haya, tunaweza tukaita hivyo?
Ndio haswa, umetumia lugha nzuri sana. Hawa ni mamluki, ni mamluki ambao wanakuja kukiondoa kile ambacho Waafrika wamekuwa wakitumia kama kinga dhidi ya ufedhuli na ukoloni mambo leo. Jambo la kufanya ni watu wa African Union. Jambo la kufanya ni watu wa East African Cooperation. Jambo la kufanya ni watu wa ECOWAS. Hawa wote wakakaa pamoja kwa nyakati tofauti na kujadili kwa kina ili kupinga mambo haya. Alafu baadaye ije resolution katika African Union kupinga jambo hili waziwazi kwamba ni jambo ambalo halimkiniki wala halikubaliki, hata kama Uingereza ndio inayotaka, hata kama serikali ya Rwanda inataka, lakini madhara yanaweza kupatikana yatakuja kuwapata Waafrika wengi ambao pengine hawakuhusika na uamuzi huo.
Wakati haya yote yanatokea, tunaona tu Umoja wa Ulaya ndio unaibuka na kuzungumza kwamba bwana, msifanye hivyo na hivi na kuieleza Uingereza. Hatujaona hizi jumuiya za Umoja wa Afrika, mfano umezungumza ECOWAS na vitu vingine kama hivyo. Kwa nini na wao wamefumbwa midomo?
Mara zote mambo makubwa yaongewi na watu wengi, mambo makubwa yaongewi na watu wachache. Mimi pengine na wengine watasikia na akina Lumumba watazungumza mambo haya, na baadhi ya wasomi wengine watayazungumza mambo haya. Wengine watasubiri, wengine wana tabia kusubiri mambo yatokee ndio waseme. Si wengine ni live wire, kabla halijawa tunapambana nalo, hata kama haliwezi kusikika kwa kuchukuliwa hatua, lakini hayo ni maamuzi mengine, lakini angalau tutakuwa tumetia njiani fikra na mawazo mapya juu ya kile kilichofanyika. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba jambo la msingi labda viongozi baadaye watakaa na kuanza kuliona. Wale ambao wangesema sana maneno haya leo wengine wako duniani, wala kuna viongozi wengine walikuwa wanasema haraka, lakini wapo basi wameondoka, na hao waliopo wengine watasema baada ya hapa, watasema ni kusubiri tu, ni jambo la muda, lakini watasema. Wengine watasema baada ya madhara kuonekana, wengine watasema kabla ya madhara kuonekana waziwazi na kadhalika na kadhalika.
Na wakati haya yote yanatokea, tunamuona waziri mkuu huyo wa Uingereza Rishi Sunak, yeye leo hii anatarajia kukutana na waziri mwenzake mkuu wa Ujerumani, ambapo kikubwa ambacho wanakwenda kuzungumzia, wanalenga kuzungumzia masuala mbalimbali ikiwemo ulinzi na usalama barani Ulaya. Wakati wao wanaendelea kuzungumza, Umoja wa Mataifa umezungumza, hana wasiwasi wowote juu ya hili. Inaleta tafsiri gani kwetu sisi?
Uingereza hawezi kuwa na wasiwasi na hili kwa sababu kafaulu misheni yake.
Mpango wake umefaulu. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia habari ya Rishi Sunak kuwa na mashaka. Rishi Sunak anakwenda Ujerumani kuzungumza na kansela akiwa na maana kwamba anakwenda kule akiwa ni ameshinda vita ambayo ilikuwa mgogoro mkubwa sana kwa serikali yake. Yeye Rishi Sunak kwanza ujue ni Muhindi huyu, ni miongoni mwa wahamiaji. Kwa hiyo swala la uhamiaji kwake si jambo kubwa, ni jambo la kawaida ambalo linaonekana kwamba pengine anaendeleza hilo, lakini pia ijulikane kwamba Rishi Sunak ni Mwingereza anayetekeleza sera za mataifa ya Ulaya, pamoja na kwamba walijiondoa katika Umoja wa Ulaya katika kile kilichoitwa Brexit, lakini bado Ulaya ni Ulaya, fikra ni zile zile, mpango ni ule ule, nia ni ile ile, ukoloni ni ule ule, tena ukoloni mbaya zaidi pengine kuliko ukoloni ule uliogawanya bara la Afrika kwenye 1884. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba jambo kubwa la kuzingatia katika haya ni kwamba kuna mpango mkakati mkubwa wa siku nyingi unaoendelezwa hatua kwa hatua, kutekelezwa baadhi ya vipengele kuhakikisha kwamba ulimwengu unaikamata Afrika, na haswa Afrika, kwa sababu Afrika ndio kiini cha uchumi wote duniani, ndio kiini cha ustaarabu na elimu na kila jambo. Kwa hiyo lazima usipokamata hapo, nyoka kama hujampiga kichwa hujampiga, utaishia kupiga mkia, kupiga kifua na wapi, lakini bado madhara yake ni makubwa. Naam.
Naomba nichokoze kidogo. Kwa nini si Tanzania? Tanzania imekuwa ni vigumu kuleta watu kama hawa.
Misingi ilijenga Jamhuri ya Muungano ni misingi ya kupambana na ukoloni na fitina za ukoloni na hila za ukoloni na mbinu za ukoloni na ujambazi wa ukoloni na sura zote za ukoloni katika namna yake yote ile, yani kwamba unachukua ukoloni kwa mambo yake na fikra zake na mwenendo wake na utamaduni wake na desturi zake na mila zake na kila kitu. Na ijulikane kwamba mbona wajaenda Ghana vile vile kwa marehemu Kwame Nkrumah walikuwa ni watu wale wale, hawajaenda Guinea Mohamed Sekou Toure ni watu wale wale, hawajaenda Ethiopia kwa marehemu Haile Selassie ni watu wale wale, hawajaenda Kwingi, hawapeleki hata Kongo, wanaogopa kwa Patrice Lumumba na baadaye Marien Ngouabi na wenzake kutokea Jamhuri ya kutoka nini Kongo ya Brazzaville. Kwa hiyo wanaogopa kufanya, hawawezi kufanya hivyo, wanakwenda kule ambako wanafikiri wanaweza kubonyeza pakabonyezeka. Kagame amekuwa ni mtu mkamavu sana katika masuala mengi, lakini kwa hili ameonyesha udhaifu na hatuwezi kuacha kumsema. Hatuwezi kumsema kwa sababu ni ndugu yetu, ni rafiki yetu, ni jirani yetu, ni Mwafrika mwenzetu na mwenye kupata madhara yale ambayo wenzao watayapata. Kwa hiyo tatizo la mali, ndio maana akasema mwanzoni, panapoudhia kwenye zarupia, tatizo la mali, kujitajirisha, ubinafsi wa kufikiri kwamba nchi moja ikiendelea dhidi ya mataifa mengine ya Afrika itakuwa imepata sifa kubwa zaidi, na kujifananisha na wazungu. Kuna wengine wafikiri sasa hivi Kigali ni Paris, mambo ya kipuuzi kabisa. Kwa hiyo haya mambo ya namna hii yanatuletea shida. Kwa hiyo ndio baada ya kuisikia Tanzania, kwa sababu Tanzania ukijaribu hayo wataandamana bila kibali cha polisi. Watu wataandamana mpaka Simiyu wataandamana, hawezi kukubali. Bado hisia za uzalendo wa kupambana na ukoloni zingalimo miongoni mwa watu, zingalimo katika fikra za watu na hazijafutwa katika ile tarehe ya kupigania uhuru wa taifa letu. Na tuamini kwamba Afrika imekuwa huru mpaka pale nchi yetu imekuwa mpaka pale Afrika nzima itakapokuwa huru, kuondokana na fikra za kuviziana viziana na kadhalika na kadhalika.
Na asante sana, nikushukuru sana Hamduni Maliseli kwa uchambuzi wa kina huo.
Asante sana, asante.